Uzalendo na ujenzi wa nchi. Jinsi ya kuacha alama ya kudumu kwenye taifa lako. Kitabu hiki kimeandikwa na Joel Arthur Nanauka na kimesomwa pia na Joel Arthur Nanauka, ikiwa ni sehemu ya kutoa maarifa na elimu juu ya uzalendo na ujenzi wa nchi na jinsi kila mmoja wetu anavyoweza kuacha alama katika taifa lake. Kitabu hiki kimeandikwa mwaka 2020. Kwenye kila taifa kuna watu ambao lazima wainuke na kuleta utofauti katika nchi zao. Watu hawa ambao hujitolea kuwa mstari wa mbele kuongoza mabadiliko chanya katika taifa lao, historia zao huwa ni za kudumu. Njia nzuri ya kuchangia maendeleo katika taifa lako ni kuwa mzalendo wa kweli. Kupitia kitabu hiki utajifunza kwa undani sana tafsiri ya uzalendo katika maisha yako ya kila siku, sifa zinazomfanya mtu awe mzalendo, namna 10 za kuonyesha uzalendo kwa nchi yako, jinsi unavyoweza kujenga uzalendo kwako mwenyewe na kwa watu wengine, mahusiano ya uzalendo na maendeleo ya nchi na kadhalika. Kitabu hiki ni zawadi yangu kwa kila Mtanzania anayependa nchi yake na kuitakia mema. Sina shaka kupitia yale utakayokuwa umejifunza kupitia kitabu hiki, jina lako litaingia katika historia na mchango wako utadumu na hautafutika vizazi hata vizazi. Utangulizi. Je, unatamani kuacha alama ya kudumu kwenye nchi yako ambayo haitafutika vizazi hadi vizazi? Kuna namna rahisi ya kufanya hivyo ambayo haikuhitaji uwe na pesa nyingi au uwe na nafasi kubwa ya kimamlaka. Kupitia nguvu ya uzalendo, kila mtu anaweza kufanya mambo ambayo yataacha alama chanya itakayodumu miaka mingi hata baada ya mtu huyo kuondoka duniani. Bila kujali kwa sasa una umri gani, elimu yako, jinsia yako, kabila lako ama uwezo wako wa kifedha. Bila kujali kama uko mjini au kijijini, na bila kujali kama una nafasi ya juu sana ama nafasi yako ni ya chini kabisa. Kupitia kitabu hiki utajifunza kuwa unaweza kuwa mzalendo nambari 1 kuanzia hapo hapo ulipo. Utakapokuwa unasikiliza kitabu hiki, kila baada ya maelezo muhimu utakutana na maswali kwa ajili ya tafakari. Ili kufaidika na ujumbe mzito uliobebwa na kitabu hiki, ni muhimu sana kuyatafakari na kuyapatia majibu maswali hayo yaliyoulizwa. Kama unaweza kuwa na wenzako ambao mtapata muda wa kujadiliana kwa pamoja maswali hayo, itakuwa ni vizuri zaidi. Kitabu hiki kinaweza kutumika pia kama mwongozo katika taasisi mbalimbali ili kuwafanya watu wawe na vipaumbele sahihi katika maisha yao na kuleta matokeo ambayo yanatarajiwa. Kumbuka kuwa kila tendo la uzalendo unalolifanya linapelekea kuboresha maisha yako, maisha ya watu wanaokuzunguka na nchi yako kwa ujumla. Hakuna maendeleo ya kudumu katika nchi yoyote pasipokuwa na watu wengi zaidi wenye uzalendo ndani ya mioyo yao na wanaoonyesha katika matendo yao ya kila siku. Naamini wewe ni mmoja wa watu ambao wataacha historia ya kudumu katika nchi yake kupitia yale utakayojifunza kwenye kitabu hiki. Naipenda Tanzania, najivunia kuwa Mtanzania. Giza usiku wa manane katikati ya msitu. Nilijikuta niko katikati ya msitu mkubwa na manyunyu kwa mbali yakinilowesha. Kulikuwa na ukimya mkubwa sana, isipokuwa sauti za ndege zilizokuwa zinasikika kwa upole. Kila nilipokanyaga nilisikia kishindo changu masikioni mwangu. Hakukuwa na sauti ya mtu yoyote ile niliyoisikia kwa wakati huo. Nikiwa bado nashangaa na nimejawa na hofu, niliamua kuanza kutembea polepole kama mtu anayevizia kitu fulani. Ingawa nilikuwa sijui naelekea wapi, ila niliamua nianze kutembea taratibu, aghalabu nitapata njia itakayonitoa katika msitu huo. Nikiwa nimetembea mita chache mbele, nikipishana na nyoka na wadudu ambao sikuweza kuwafahamu kwa majina yao, nikaanza kusikia kwa mbali sauti ya watu wakiwa wanalia kwa sauti na wakiongea maneno ambayo sikuweza kuyaelewa. Nilijawa na hofu zaidi katikati ya usiku mnene, na wakati sauti moja inaniambia nijifiche au nikimbie, ilikuwepo sauti iliyonishawishi niendelee mbele na angalau nitatoa msaada kwa wanaolia na kuhitaji msaada. Nilijivika ujasiri ambao hadi sasa sijui niliutoa wapi. Nikazidi kusogea mbele zaidi, na kadiri nilivyosogea, sauti na maneno yao yakawa dhahiri sana masikioni mwangu. Nilisikia kwa uwazi zaidi sauti za kina mama waliokuwa wanalia wakihitaji msaada na kusema, Tunaomba utusaidie, tumeachwa peke yetu. Nilisikia sauti za vijana wakilia na kusema, tumekata tamaa, hakuna tumaini tena, tunaomba utusaidie. Nilisikia sauti za watoto ambao walikuwa wanalia kwa kwikwi hadi sauti zao kukwaruza na kuanza kukauka. Nilisikia sauti za kina baba wanaosema, hatuna cha kufanya tena, tunaomba msaada. Niliposogelea zaidi kwenye sauti hizi, nilikutana na shimo kubwa sana ambalo watu hawa walikuwa wamezama, na kwa hakika hakukuwa na namna unaweza kuwasaidia. Wengine walionekana kukata tamaa na afya zao kuzorota. Waliponiona waliongeza sauti za vilio kama watu ambao wameona mwanga wa tumaini baada ya mateso na giza la muda mrefu. Nilipoona kwa macho na kusikia kilio chao, macho yangu yalishindwa kabisa kushikilia machozi, na nikajikuta machozi yanaanza kuteremka kwenye mashavu yangu. Nikiwa bado na tafakari, nikaanza kutoa sauti ya kilio nikiungana nao kulia. Nao waliponiona nalia, waliongeza kilio chao. Nilikuwa nalia kwa sababu sikuwa naona namna ninayoweza kuwasaidia. Sikuwa na rasilimali au nguvu za kuwatoa katika shimo. Nilijisikia pia hali ya kukata tamaa kwa kutokujua na mimi hatima yangu itakuwaje. Katikati ya kilio changu nilisikia sauti kubwa sana ikisema nami, sijakuleta hapa ulie pamoja nao, nimekuleta kushuhudia mateso yao ili uwasaidie. Badala ya kulia kama wao, tafuta msaada uwatoe katika mateso yao. Nilishangaa sana, na mwanzoni nilidhani kuwa kila mtu amesikia sauti ile, lakini nilikuja kugundua kuwa ni mimi peke yangu ndiye nilikuwa nimesikia. Wakati naendelea kutafakari, ghafla nikashtuka. Nikagundua kumbe ilikuwa ni ndoto. Hata hivyo, nilijikuta nikiwa na machozi halisi kwenye mashavu yangu, mapigo ya moyo yakienda mbio na nikiwa nina hisia za huzuni. Nikiwa na tafakari zaidi, ile sauti ikanirudia tena moyoni na kuniambia, umezaliwa Tanzania ili uwe baraka. Haujawa Mtanzania kwa bahati mbaya. Ipende nchi yako na tafuta kila namna ya kusaidia Watanzania wenzako. Nilitumia muda mfupi kusali na kumshukuru Mungu kunifanya Mtanzania. Hadi leo picha ya ndoto ile haijawahi kutoka katika akili yangu. Nilikusudia kuwa hata kama sitaweza kufanya mambo makubwa sana, ila nitajitahidi kufanya mambo yaliyo ndani ya uwezo wangu kwa ajili ya ustawi wa taifa langu na watu wake. Kuwa Mtanzania ni baraka kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naipenda Tanzania. Sura ya kwanza. Uzalendo kwa nchi yako. Uzalendo ni ile hali ya kuipenda sana nchi yako kwa kiwango cha juu sana. Ni kupata hisia kuwa umependelewa sana kuzaliwa katika nchi uliopo. Uzalendo ni upendo wa dhati moyoni mwako ambao unakufanya kama ungepewa nafasi ya kuzaliwa tena duniani, basi bado ungechagua kuzaliwa katika nchi yako ya sasa. Uzalendo haufutiki kwa mambo mabaya na usiyopendezwa nayo yanayofanyika katika nchi yako. Uzalendo ni kuipenda nchi yako zaidi ya mambo ambayo hauyafurahii. Kuwa mzalendo ni kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya nchi yako na kutoa sapoti ya kudumu kwa maendeleo yake bila kujali nani anapewa sifa au tofauti yako na anayeleta maendeleo husika. Kuwa mzalendo ni kuwa tayari kufanya chochote kilichoko ndani ya uwezo wako ili nchi yako iendelee kuwa bora zaidi. Kuhakikisha chochote chema kinachofanyika bila kujali tofauti yako na anayefanya, tofauti ya kidini, tofauti ya kichama na kadhalika, ila kwa sababu ya anachofanya ni chema kwa ajili ya nchi yako, basi utaunga mkono. Ni hali ya kuwa tayari kuitetea nchi yako kwa maneno na vitendo ili kuipa sifa nzuri inayotakiwa. Mzalendo anachukia anaposikia sifa mbaya ya nchi yake na hafurahii kuieneza, ila anafurahia kueneza sifa nzuri, kwani anajua sifa nzuri kwa taifa lake ni faida kwake na vizazi vijavyo, na sifa mbaya kwa taifa lake ni hatari kwa hatima yake na vizazi vyake vijavyo. Mtu yote ambaye ni mzalendo huwa anaumia kwa dhati sana anaposikia jambo lolote ambalo linaleta sifa mbaya kwa taifa lake. Inamuuma kwa dhati kutoka moyoni na wala hawezi kufurahia hata siku moja. Atajitahidi kwa maneno na vitendo vyake aisemee vizuri nchi yake bila kukoma wala kuchoka, hata katikati ya watu ambao wanaisema vibaya na kuikana. Uzalendo ni kutambua kuwa nilizaliwa Tanzania kwa wakati sahihi na kwa sababu maalum.
Jua kuwa haujazaliwa Tanzania kwa bahati mbaya, bali kwa makusudi maalumu ambayo utadaiwa na Mwenyezi Mungu kama hautayatimiza. Ni kujua kuwa wajibu wako kwa nchi yako kwanza unaanzia mbele za Mungu aliyekuleta duniani. Ni kutambua kuwa kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako wala kabla haujazaliwa, tayari Mungu alikuwa na mpango maalumu kwa ajili ya uwepo wako katika nchi ya Tanzania, na kuna jambo kubwa unalotarajiwa kuwa utalifanya kabla hujaondoka katika nchi yako. Mungu ameweka uwezo, vipaji, maono ndani yako ili nchi ya Tanzania na watu wake wajivunie uwepo wako na alama utakayoiacha hata baada ya kuondoka duniani. Wakati unazaliwa tayari Mungu aliweka majibu na suluhisho la matatizo mengi ambayo watu watakabiliana nayo. Wewe ni jibu lao. Mtu anaitwa mzalendo ni yule ambaye anatambua na anaamini kuwa mimi ndiye mwenye jukumu nambari moja la kuleta mabadiliko chanya katika nchi yangu. Uzalendo ni kutambua kuwa kwa kila jambo ambalo haliko sawa, badala ya kuanza kulaumu na kusema vibaya, jukumu la kwanza ni kujiuliza namna gani unaweza kuchangia kuleta mabadiliko hata kama kwa kiwango kidogo. Badala ya kufikiria na kuamini kuwa kuna mtu mahali fulani ambaye ana jukumu na uwezo wa kutatua matatizo na mambo ambayo hayako sawa, jukumu hilo kwanza linaanza na wewe mwenyewe. Ni vyema kukumbuka kuwa uzalendo sio nafasi unayopewa, bali ni imani ambayo unaishi kila siku kupitia fikra zako, maneno unayosema na matendo unayotenda. Tafakari ya maana ya uzalendo. A. Katika maana ulizojifunza, ni maana ipi ya uzalendo ambayo umeipenda zaidi? B. Je, kwa tafsiri ya uzalendo uliojifunza, kama ukiambiwa ujipe max, ungejipa alama ngapi na ni kwa nini? 0 hadi 10. 0 ikiwakilisha sio mzalendo kabisa na 10 ikiwakilisha mzalendo kwa kiwango cha juu, nambari za katikati zikiwa ni makadirio kadiri unavyojitathmini. C. Je, kuna tafsiri gani nyingine ambayo unaona inafaa tunapoelezea uzalendo ni nini? Sura ya pili. Sifa za mzalendo. Moja ya furaha kubwa utakayoipata kwenye maisha yako ni pale utakapoweza kuishi kizalendo kwa ajili ya nchi yako. Ingawa ni jambo linaloleta furaha na ridhiko la ndani, si jambo jepesi sana kuliishi, hasa katika kizazi ambacho watu wengi wanaamini kuwa kuwa mzalendo ni kujipendekeza. Ni muhimu kujikagua vizuri na kuangalia sifa ambazo kila mzalendo anatakiwa kuwa nazo ili awe faida kwa nchi yake. Sifa ya kwanza, anaijua nchi yake vizuri. Kama tulivyoona hapo awali kuwa tafsiri mojawapo ya uzalendo ni kuelezea sifa za nchi yako. Hii inamaanisha moja ya maarifa makubwa ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kufahamu kinagaubaga kuhusiana na mazuri ya nchi yako ili uweze kuyaelezea. Katika kuifahamu nchi yako unahitaji kujikita katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza, kuijua historia ya nchi yako. Ni muhimu sana kujua vizuri kuhusiana na historia ya nchi yako kama mzalendo. Kufahamu historia za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Mzalendo lazima awe na uwezo wa kufahamu kuwa kuna watu walijitoa sana ili sisi tufurahie maisha ya leo. Wao walifanyika kuwa mbegu kwa ajili yetu na sisi tunatakiwa kufanyika kuwa mbegu kwa ajili ya kizazi kijacho. Ni muhimu kutambua kuwa historia ya nchi yetu katika kusaidia mataifa mengine ilivyotupa sifa. Ni muhimu kufahamu mabadiliko makubwa ya kiuchumi yaliyotokea. Ni muhimu kujua kuhusiana na harakati za kudai uhuru. Ni muhimu sana kwa mzalendo kufahamu viongozi wa kitaifa waliopita na mambo muhimu walioyafanya na kadhalika. Ili uwe mzalendo unayepeleka nchi yako mbele, ni lazima kuwa na ufahamu wa kutosha wa kujua tulikotoka. Je, wewe unafahamu nini kuhusiana na historia ya nchi yako? Eneo la pili la kuijua historia ya nchi yako ni kufahamu vivutio vya nchi yako, yaani maliasili, tamaduni, sera na mazingira ya uchumi. Kwa nini watu watembelee nchi yako? Kwa nini watu wavutiwe kuwekeza katika nchi yako? Moja ya ufahamu muhimu wa mzalendo kwa nchi yake ni pamoja na kujua vivutio muhimu vilivyoko nchini kwake. Hii inahusisha vivutio vya maliasili kama vile mbuga za wanyama, milima na maeneo ya kihistoria. Lakini pia vipo vivutio vilivyotengenezwa kutokana na sera zilizokuwapo ambazo zinavutia zaidi ya nchi nyingine. Wakati mwingine unaweza kutumia vivutio vya kitamaduni vinavyopatikana katika mazingira mbalimbali ya nchi yako. Kumbuka kuwa utamaduni mkubwa ni maisha ya watu katika nchi husika, ambao unaweza kuwa kivutio kizuri sana kwa ajili ya wageni wanaotaka kuja kuwa na amani na uhakika wa usalama wao. Ni muhimu pia kufahamu mazingira ya kiuchumi yanayoweza kuvutia watu mbalimbali katika nchi yako. Inawezekana ikatokana na ukubwa wa soko au vivutio vya kiuwekezaji, yani economic incentives, ambazo kama taifa imevitengeneza. Katika muktadha huu ni muhimu pia kuelewa vipaumbele vya kiuchumi vya nchi yako katika wakati husika. Je, wewe unafahamu vivutio gani unavyoweza kuvitumia kuisemea nchi yako vizuri? Jambo la tatu katika sifa ya kwanza ya mzalendo kuijua nchi yake ni kujua dira na mwelekeo wa nchi yako. Kila taifa lina dira muhimu inayoongoza taifa hilo. Dira ni mwelekeo ambao umeamuliwa ili kujenga nchi nzuri kwa kila mmoja. Kwa sasa taifa la Tanzania linaongozwa na dira ya maendeleo ya taifa inayoisha mwaka 2025, ambayo inaelezea sisi kama taifa tunataka kuwa namna gani na tunataka kufanya nini kufikia wakati huo. Mzalendo ni mtu ambaye anaamini kwa nafasi yako ya sasa, bila kujali udogo wake, anatakiwa kuchangia katika dira kubwa ya taifa lake. Hii ndio maana ni muhimu sana kufahamu dira na mwelekeo wa nchi yako. Pamoja na hii, pia kila mzalendo atatakiwa kujikita katika kufahamu mipango ya maendeleo ya taifa lake. Mfano, mipango ya maendeleo ya miaka 5 ya taifa lako. Kila wakati ni lazima kujifunza maono ya viongozi wa nchi wa wakati huo, kuyaelewa na kuona namna unavyoweza kuwa sehemu ya kuchangia mabadiliko chanya katika taifa lako. Jambo la nne katika sifa ya kwanza ya kuijua nchi yako vizuri ni kufuatilia mambo muhimu yanayohusu nchi yako. Eneo lingine katika kuijua nchi yako vizuri ni uwezo wako wa kufuatilia mambo muhimu yanayohusu nchi yako. Kila wakati katika nchi yako kutakuwa kuna mambo muhimu yahusuyo nchi yako ambayo ni lazima upate ufahamu wa kuridhisha kuhusiana na mambo hayo. Mambo hayo yanaweza kuwa yanahusiana na uchumi wa nchi, siasa za ndani, mahusiano na nchi nyingine, matamko makubwa ya viongozi, chaguzi mbalimbali, mabadiliko ya kisera na sheria, miradi mikubwa inayotekelezwa na kadhalika. Kumbuka kuwa suala muhimu hapa ni kuwa na uelewa mpana sana kuhusiana na mambo yanayoendelea, yani updates katika nchi kwenye sekta mbalimbali. Hii inahusisha pia kufuatilia miradi mikubwa inayofanyika katika nchi yako. Je, kwa sasa kuna mambo gani muhimu yanayoendelea katika nchi yako? Tafakari ya sifa ya kwanza ya mzalendo. A. Ni mambo gani makubwa matatu ya kihistoria unayoyafahamu kuhusiana na Tanzania? Inawezekana kuwa ni kisiasa, kiutamaduni, kiuchumi na kadhalika. B. Je, ni mambo gani unayoweza kuyatumia kuwaeleza watu kama sehemu ya mambo mazuri yanayopatikana katika nchi yako? Taja mambo matano. C. Unaweza kuelezea kwa sasa dira na mwelekeo wa Tanzania unalenga kuwa nchi ya namna gani? D. Je, kuna mambo gani makubwa matano yanayoendelea nchini kwa sasa ambayo ni ya muhimu na unayafuatilia? E. Kuna miradi mingapi mikubwa ambayo ina manufaa ya muda mrefu kwa taifa letu ambayo unaifahamu? Inahusu nini miradi hiyo? Faida zake ni zipi na inafanyika maeneo gani? Itaje angalau miradi mikubwa mitatu. Mimi ni mzalendo, nitaacha alama chanya kwenye taifa langu. Sifa ya pili, mzalendo hayuko tayari kuwa mzigo kwa nchi yake. Mzalendo ni mtu ambaye kila wakati anaamini kuwa ana mchango wa kutoa kwa taifa lake. Haamini katika kupokea na kufanyiwa, bali anaamini zaidi katika kutoa na kufanyia wengine. Kila anapoamka asubuhi anajiuliza ni namna gani hata kuwa mzigo kwa taifa lake na ni kwa namna gani atafanya mambo ambayo badala ya kuleta hasara kwa nchi yake litamfanya awe ni mleta suluhisho. Kila mzalendo anapoamka asubuhi, badala ya kuanza kulalamika mambo ambayo hayako sawa, huwa anajiuliza, mimi nitafanya nini leo ili kuongeza watenda mema katika nchi yangu? Katika kutimiza azma hii, kuna maeneo matatu ambayo kila wakati atakuwa anayazingatia. Eneo la kwanza, anaamini katika falsafa ya kufanya kazi kwa bidii.
Hakuna taifa linalojengwa bila kuwa na watu wenye bidii ya kufanya kazi. Kila mzalendo katika nchi yote ile huwa anaamini katika umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii bila kujali nafasi yake ya sasa. Kila unapoamka, moja ya swali kubwa sana ni kujiuliza, namna gani utafanya kazi kwa bidii zaidi ya ulivyofanya jana yake. Mzalendo anachukia kukaa bila kufanya kazi. Anachukia kuzurula, anachukia kuwa mvivu katika majukumu yake binafsi au yale aliyopewa katika nafasi aliyoajiriwa. Kama yuko shuleni au yuko shambani au kwenye biashara yake ama katika ofisi yake. Kila wakati atakuwa mtu ambaye anataka kuonyesha bidii katika kazi yake. Anaamini siku zote kuwa kufanya kazi kwa bidii sio kujitesa, bali ni wajibu wake wa kila siku katika kuijenga nchi yake. Mtu ambaye ni mzalendo hafurahishwi na watu ambao wanaonyesha uvivu katika majukumu yao, na kila itakapotokea hivyo atajitahidi kuwa chanzo cha kuwapa hamasa ya kazi ili waongeze juhudi. Kila wakati anajiuliza, hivi leo nitaifanyia nini nchi yangu? Jambo la pili katika kutokutaka kuwa mzigo kwa nchi yake, mzalendo anaamini bila mchango wake taifa halitaendelea. Fikra ya kizalendo ni pamoja na kuamini kuwa una mchango mkubwa sana kwa taifa lako, na usipofanya wewe basi hakuna mwingine atakayefanya. Kama wewe hautaripoti maovu, kama wewe hautaisemea nchi yako vizuri, kama wewe hautalitetea taifa lako, basi hakuna mwingine atafanya hivyo. Ni lazima uamini kuwa hatima ya taifa lako iko mikononi mwako na una wajibu wa kupigania ustawi wake. Usiruhusu fikra zako zikuambie kuwa kuna mtu mahali anawajibika kwa ajili ya taifa lako zaidi ya wewe. Kama wewe hautafanya, kumbuka ni chanzo kikubwa sana cha kuliangusha taifa lako. Bila kujali uko upande gani wa nchi, una umri gani au una cheo gani, unayo nguvu kubwa sana ya kuleta mabadiliko katika nchi yako. Tumia nafasi yako ya sasa pale ulipo kufanya mambo ambayo nchi yako itajivunia kuwa umekuwa sehemu ya watu walioleta mabadiliko chanya. Jambo la tatu ambalo mzalendo analizingatia anapokuwa na sifa hii ya pili ya kutokuwa mzigo kwa nchi yake, anatumia fursa zilizoko. Kuna wakati utajikuta hauna rasilimali ulizonazo kama unavyotaka. Hii ni kawaida katika taifa lolote lile. Inawezekana una mawazo makubwa ya kufanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya taifa lako, familia yako au kuhusu ndoto yako, lakini rasilimali ulizonazo hazitoshi kukamilisha yote uliyoyapanga. Badala ya kuamka kila asubuhi na kulalamika kwa kile ambacho umekosa kabisa, kama mzalendo kwa nchi yako unatakiwa kujiuliza, nawezaje kutumia kidogo nilichonacho kuleta mabadiliko ninayoyatafuta? Fikra za kizalendo zinakutaka kuanza kutumia kidogo ulichonacho pale ulipo kuanza kufanya kile kinachowezekana. Inawezekana kabisa. Unapotafakari unaona kuna namna ungepata msaada mkubwa zaidi wa kukusogeza kwa haraka, ila kama haujapata bado huo msaada, jukumu lako kubwa la kwanza ni kuhakikisha kuwa unatumia fursa ambazo zinakuzunguka ili uanze kupiga hatua. Jiulize katika mazingira yako, kuna fursa gani unazoweza kuzitumia katika kuendeleza kipaji chako? Unaweza kutumia fursa gani katika kukuza kipato chako au kuongeza elimu yako au kuboresha taaluma yako au kupanua biashara yako? Badala ya kila siku kuamka na kuanza kulalamika, jiunge na wale ambao kila wanapoamka wanaangalia wataanzaje na kidogo walichonacho ili kiwe kikubwa kama wanavyotaka. Badala ya kutafuta mtu wa kumlaumu, anza kutafuta njia za kutatua changamoto zinazokukabili. Kumbuka, bila kujali unakabiliwa na changamoto kubwa kiasi gani, kama mzalendo kwa taifa lako hautakiwi kukata tamaa, kwani kupitia wewe kuna Watanzania wengi ambao hatima zao ziko mikononi mwako. Tafakari ya sifa ya pili. Tafakari ya kwanza, ni maeneo gani katika maisha yako kwa sasa unaweza kuongeza bidii zaidi ili kupata matokeo makubwa zaidi? Tafakari ya pili, wewe binafsi unaamini mchango wako mkubwa kwa taifa lako utautoa au unautoa kwa kutumia njia zipi? Tafakari ya tatu, katika mazingira yako ya sasa kuna fursa gani zinazokuzunguka na uko tayari kuanza kufanya nini hata katika kiwango kidogo? Sifa ya tatu ya mzalendo, hayuko tayari kushiriki katika maovu. Kuwa raia mwema kwa nchi yako ni pamoja na kuwa tayari kutokuwa sehemu ya uovu wowote ule unaoleta madhara kwa mtu mmoja au kwa kundi la watu. Maovu yoyote ambayo yataleta madhara kwa familia, ndugu, shule, ofisi, pato la taifa, usalama wa mwenzako na kadhalika, ni mambo ambayo hayatakiwi kuwa sehemu ya maisha yako kabisa. Inabidi ufike sehemu ambayo hautaki kufanya maovu, sio kwa sababu unaogopa adhabu, bali kwa sababu katika moyo wako unaamini kuwa sio jambo sahihi la kufanya. Mzalendo haepuki maovu kwa sababu anataka siku moja ateuliwe kuwa na cheo fulani, bali anafanya hivyo kwa sababu ni wajibu wake kwa taifa lake. Msukumo wa mzalendo kuepuka maovu hautokani na kuogopa aibu mara atakapogundulika, bali unatokana na kiu yake ya kuona nchi yake inastawi katika amani na haki. Wakati wengine wanaogopa kufanya uovu kwa hofu ya watu kumkamata, mtu ambaye ni mzalendo hata akibakia peke yake na akiwa na fursa ya kufanya uovu ambayo hakuna mtu atakayekuja kugundua au kumuona, bado katika mazingira hayo atachagua kufanya lililo sahihi. Kila anapokutana na fursa ya kufanya uovu huwa hayuko tayari kushiriki kabisa, kwa sababu anajua kuwa hilo sio jambo sahihi kabisa. Katika kutokuwa tayari kushiriki katika uovu, mtu yeyote mzalendo kwa nchi yake huwa anafanya mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, yuko tayari kufichua uovu na waovu bila uoga wowote. Kuficha uovu unaojua katika mazingira uliopo ni kukosa uzalendo kwa nchi yako. Kama mtu ameiba, amedanganya, amedhuru mtu mwingine na kadhalika, sio sahihi kwako kuficha uovu huo. Kumbuka, kila unapoficha uovu unaleta madhara kwenye taifa lako. Kuwa na hofu ya kufichua maovu hakuna tofauti na kushiriki katika maovu hayo. Jifunze kuwa na ujasiri na kufichua maovu kwa faida ya taifa lako. Kumbuka, kama kila mtu atakuwa anaficha uovu unaotokea, tutakuwa na taifa ambalo limejaa uovu kila kona. Kumbuka kuwa kuna wakati watu watakuona unajipendekeza kwa kufanya hivyo. Kuna wakati itaonekana haupati faida ya moja kwa moja kufanya hivyo. Kuna wakati itaonekana kama ukikaa kimya au ukisema hakuna tofauti yote ile. Siku zote kumbuka, ujasiri wako wa kufichua uovu unaweza kugeuka kuwa ni faida kubwa sana kwa taifa lako na watu wake. Amua kuwa na sifa inayojulikana ya kuwa mtu ambaye uovu hauwezi kufanyika mbele yako na ukakaa kimya. Jambo la pili, anatetea na kuzilinda rasilimali za nchi kwa faida ya sasa na baadaye. Moyo wako lazima uumie sana unapoona rasilimali za nchi yako zinapotea au zinatumiwa vibaya ama kuibiwa na mtu yoyote yule. Moja ya wajibu mkubwa wa mtu mzalendo ni kuhakikisha kuwa anatetea na kuzilinda rasilimali ya nchi yake kwa bidii zote. Kwa maneno mengine, hautatumia vibaya vitu kwa sababu tu ni vya umma. Kama unatumia barabara, utaitumia kwa uangalifu ili isiharibike. Kama unatumia gari ya ofisi, utaitumia vizuri. Kama unatumia maji au umeme ambao haulipi moja kwa moja, utautumia vizuri. Kama unatumia mashine ya umma, utaisimamia vizuri kabisa. Kuna watu ambao wanapoona kitu au rasilimali ambayo wanatumia sio ya kwao, mtazamo wao unawaambia kuwa waitumie vibaya bila kujali sababu kitu hicho sio cha kwao binafsi. Kuwa mzalendo ni kutambua kuwa kila ninapotumia vibaya rasilimali nilizopewa, ninasababisha hasara ambayo itapelekea taifa langu kukosa dawa, kukosa madawati ya shule, kushindwa kujenga miundombinu ya maji na kadhalika. Kwa sababu pesa ambayo ingekuwa ipelekwe huko itaishia kutumika katika kurejesha rasilimali ambazo unazipoteza leo. Jaribu kukagua kwenye eneo lako la kazi, eneo la shule au biashara au makazi yako. Je, wewe ni wakili mwema katika kulinda rasilimali za nchi yako ama unahusika katika kuzipoteza na kuziharibu zaidi? Jambo la tatu katika sifa ya tatu ya mzalendo ambaye hayuko tayari kushiriki katika maovu, huwa anapaza sauti kukemea uovu. Sauti yako katika kukemea maovu yanayotokea mbele ya macho yako ni muhimu sana. Kukaa kimya wakati unaona maovu yanaendelea katika ofisi yako, nyumbani kwako, kwenye eneo lako la biashara na kadhalika, ni kuhalalisha uovu huo na kushiriki kwa namna moja au nyingine. Watu wengi sana hawaamini kama wana wajibu wa kukemea uovu unaotokea katika mazingira yao, hata kama huwahusu moja kwa moja. Wanaamini uovu pekee wanaopaswa kuukemea ni ule ambao unawagusa wao au watu wao wa karibu. Hata hivyo, mtu ambaye ni mzalendo anaamini kuwa kukemea uovu ni sehemu muhimu sana ya maisha yake ya kila siku, Bila kujali uovu huo unafanywa na mtu gani na bila kujali kama una madhara ya moja kwa moja kwake ama la. Kila siku tangu unapoamka hadi unakwenda kulala, utakutana na fursa nyingi sana za kukemea uovu kuanzia barabarani, sokoni, ofisini, shuleni na kadhalika. Kumbuka, unapopaza sauti yako na kukemea uovu katika eneo lililopo, unawakumbusha pia wengine wote wajibu wao wa kukemea uovu kila wanapouona. Sio lazima uwe na cheo au mamlaka fulani kukemea uovu. Ni wajibu wako kama mzalendo kwa nchi yako kupaza sauti na kukemea uovu kila unapotokea. Jambo la nne katika sifa hii ya tatu, mzalendo hashiriki wala hashawishiwi kupokea au kutoa rushwa. Rushwa imesababisha mambo mengi yaende mrama katika jamii yetu. Rushwa husababisha mwenye haki ahesabiwe uovu na muovu ahesabiwe kuwa mwenye haki. Rushwa inasababisha kupindishwa kwa hukumu na wale wenye wajibu wa kutoa hukumu. Rushwa imesababishwa watu waonewe na wasipate haki yao hadi wanaenda kaburini. Rushwa imesababisha watu wakose dawa hospitalini, wakose matibabu na wengine wapoteze maisha kabisa. Rushwa ni adui wa haki na adui wa maisha ya watu. Mmoja wa wajibu mkubwa wa mzalendo yoyote yule ni kuhakikisha hashiriki katika utoaji wa rushwa kwa kupokea ama kutoa. Hawi sehemu ya kushawishi mtu yoyote yule kupokea ama kutoa rushwa. Kuwa sehemu ya rushwa ni kuwa sehemu ya watu wanaodidimiza maendeleo ya nchi yako. Kumbuka, hakuna uhalali wa kushiriki katika rushwa inayoitwa rushwa ndogo. Kila rushwa ina madhara makubwa kwa taifa lako. Ni lazima ukatae kutoa rushwa ama kupokea katika mazingira yoyote yale. Kuna wakati utaonekana kuwa ni mshamba sana kwa kufanya hivyo, ila kumbuka, kwa kufanya hivyo unapanda mbegu njema kwa ajili yako, kwa ajili ya kizazi chako na kwa ajili ya taifa lako pia. Jambo la tano la mwisho katika sifa ya tatu ya mzalendo, hatumii nafasi au uwezo wake kukandamiza au kudhulumu wengine. Inawezekana katikati ya watu wanaokuzunguka wewe ndio mtu mwenye pesa zaidi kuliko wengine wote. Inawezekana wewe ndio mwenye elimu zaidi kuliko wote, au inawezekana wewe ndio mwenye cheo kikubwa kuliko wengine, au pengine wewe ndio unayejuana na watu wengi zaidi kuliko wengine wote. Mmoja wa wajibu wako wa kizalendo kwa nchi yako ni kutotumia nafasi yako au uwezo wako kukandamiza watu wengine au kuwadhulumu kwa namna yoyote ile. Kumbuka, inawezekana kabisa utakaofanya hivyo hakutakuwa na mtu mwenye uwezo wa kukemea kwa sababu wanakuogopa. Hakuna mwenye kukushtaki, hawakuna mwenye kukuadhibu. Ila wajibu wako kama mzalendo kwa nchi yako ni kuhakikisha kuwa hauhusiki katika mnyororo wa namna hii. Kumbuka, kila unapokuwa kwenye nafasi bora zaidi kuliko mwingine, kifedha, kicheo au kielimu, ni wajibu ambao umepewa ili uwe msaada kwa wengine. Badala ya kutumia uwezo wa nafasi yako vibaya, ni muhimu kujiuliza, nawezaje kutumia nafasi yangu kwa faida ya watu wengi zaidi? Tafakari ya sifa ya tatu. Tafakari ya kwanza. Kuna uovu wowote ambao umeshawahi kufichua katika maisha yako? Na kwa sasa kuna uovu gani ambao unauona au unaujua na uko tayari kufichua katika eneo lilopo? Tafakari ya pili. Unafikiri kwa nini watu wanakuwa na hofu ya kufichua maovu na unadhani ni kitu gani kitawasaidia kupata ujasiri wa kuyafichua maovu yanapotokea? Tafakari ya tatu. Umeshawahi kuona au kusikia mtu akitoa au kupokea rushwa? Unafikiri madhara ya tukio hiyo yalikuwa ni nini? Tafakari ya nne. Umewahi kuona mtu ambaye anatumia nafasi, uwezo wake kunyanyasa, kukandamiza au kudhulumu wengine? Je, kuna mtu yoyote ambaye alijitokeza na alikemea jambo hilo bila uoga wowote lilipokuwa linatokea? Mimi ni mzalendo, nitaacha alama ya kudumu kwenye taifa langu. Sifa ya nne. Kuwasaidia na kutetea wanyonge na wanaoonewa. Moja ya imani kubwa sana ya mzalendo yoyote ile ni kuamini kuwa kila mtu anatakiwa kufurahia maisha katika nchi yake. Haamini katika matabaka yanayowafanya wengine waonekane ni wa thamani zaidi ya watu wengine. Kila wakati mzalendo anapoona kuna mtu yeyote anaonewa kwa sababu ya unyonge wake, yuko tayari kutoa msaada unaohitajika ili kumsaidia kupata haki yake ama kumtetea kupitia sauti yake, rasilimali alizonazo ama nafasi yake. Maumivu ya mzalendo anapoona mtu anaonewa huwa ni makubwa sana moyoni mwake, bila kujali mtu huyo ana undugu naye au afahamiani naye kabisa, au hata kama ni mara ya kwanza kabisa kumuona. Kwake yeye kutetea wanyonge na wanaoonewa Ni wajibu wake mkubwa sana na wa kwanza, bila kujali kama atapata malipo yoyote yale ama la. Kuna njia tano ambazo mzalendo yoyote anaweza kuzitumia kuwasaidia na kuwatetea wanyonge katika nchi yake. Njia ya kwanza ni kuwatetea kwa kusema. Wanyonge wengi sana hawana sauti za kuwafanya wasikike, na wengi huwa wanazibwa midomo na sauti zao ili zisikiwe kabisa. Mmoja wa wajibu wako wa kizalendo ni kuwa sauti yao pale ambapo unaweza kuwasaidia. Kumbuka kuwa kwa kutumia nafasi, ushawishi na nguvu ya sauti yako unaweza kuokoa maisha ya watu ambao walikuwa wamekata tamaa na wanaonewa. Kila mtu ana nafasi ya kumsemea mnyonge mahali fulani na kumsaidia sauti yake kusikika. Kama kuna mtoto mlemavu anafungiwa ndani, kama kuna mtoto anateswa sana, kama kuna mtu amesingiziwa kesi na kadhalika, ni wajibu wako wa kizalendo kupaza sauti yako kuwasemea watu wa namna hii. Kumbuka, unapokaa kimya wakati unaona kabisa kuna mnyonge anaonewa, machozi ya mnyonge huyo huleta laana kwa taifa. Damu ya mnyonge husababisha Mungu achukie na kuleta laana katika nchi yetu. Uwe sauti ya wanyonge bila kuchoka, wanakutegemea. Jambo la pili katika kuwatetea wanyonge, mzalendo anaweza kuwatetea kupitia vyombo vya sheria na serikali. Kuna wanyonge ambao kutokana na uwezo wao hawawezi kabisa kufika katika vyombo vya sheria na serikali ili kudai haki zao. Wengine wanaogopa, ama wengine kiwango chao cha elimu kimekuwa ni kikwazo kwa kuchukua hatua yoyote. Wapo ambao hawajui kabisa kama kuna vyombo vya sheria vinavyoweza kuwasaidia katika changamoto wanazozipitia. Wajibu wako mkubwa kama mzalendo ni kuhakikisha kuwa unawasaidia watu wa namna hii kwa kutoa taarifa ama kuwafikisha katika vyombo vya serikali vinavyoweza kuwasaidia. Kumbuka, wakati mwingine hata huhitaji kutoa pesa, wajibu wako mkubwa utakuwa ni kufikisha taarifa tu. Wakati wewe unaona kuwa ni jambo dogo sana, kwa mnyonge huu ni msaada mkubwa sana. Jambo la tatu katika kuwatetea wanyonge ni kupitia juhudi za kijamii. Unaweza kuwa msaada kwa wanaoonewa na wanyonge wengine kupitia kufanya juhudi za kijamii katika eneo lako. Sio lazima uwe kiongozi wa kiserikali ili uwe msaada kwa wanyonge na wanaoonewa. Unaweza kuwa sehemu ya juhudi hizi kwa kuanzisha taasisi za kusaidia watoto, wajane, vijana, walemavu na kadhalika. Kama huwezi kuanzisha taasisi, basi unaweza kuungana na wale ambao tayari wanafanya kwa aidha kuwa sehemu ya programu zao, au kama muda wako haukuruhusu, tumia pesa zako kuchangia juhudi zao. Kwa kufanya hivyo, na wewe utakuwa unashiriki kwenye juhudi za kutetea wanaoonewa na wanyonge. Jambo la nne unaweza kulifanya kama mzalendo ni kutumia kidogo ulichonacho kuwapa nafuu ya maisha wanyonge na wanaoonewa. Nilipojiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilianza kupewa pesa mwaka wa kwanza. Kwa wakati huo maarufu ilikuwa inajulikana kama boom. Nilipopokea pesa tu, picha ya watu wanaoteseka katika mkoa unaotokea, mkoa wa Mtwara, ilikuja kichwani kwangu. Niliamua kusafiri na kwenda hadi nyumbani na nikatafuta vijana wachache wenye shida ya kulipa ada katika sekondari ya Sabasaba iliyoko Mtwara mjini, na nikawalipia ada katika pesa niliyopewa ya matumizi chuoni, nikabakiza pesa kidogo ya kunisaidia kwenye chakula katika maisha yangu nikiwa bado pale chuoni. Niliwakuta vijana wawili ambao walikuwa na suruali zilizochanika pale Sabasaba na viatu vilivyoisha sana. Nilichukua baadhi ya nguo zangu na viatu vyangu vyote na kubakiza pea moja tu na niliwapatia. Niliendelea kuwasaidia kulipia ada zao kwa miaka yangu yote mitatu nikiwa chuoni kwa kutumia pesa niliyokuwa napewa, na hadi wakati namaliza chuo kikuu nilikuwa nimeweza kushawishi marafiki zangu kadhaa na tukawa tunalipia ada kwa watoto 200 ambao walikuwa wanatokea katika familia zilizokuwa ni maskini. Kuna wakati msaada wako mdogo kwa wengine ni kitu kinachoweza kuokoa maisha yao. Baada ya miaka mingi sana nilipotembelea chuo kikuu cha Dar es Salaam nikiwa nimeenda kuzungumza na wanafunzi, niliwahi kukutana na dada mmoja ambaye niliwahi kumsaidia akiwa bado ni mwanafunzi. Aliponiona tu alinikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu sana na akaanza kulia. Akaanza kuongea huku analia akisema, "Isingekuwa wewe, nisingekuwa hapa leo." Nami nikamjibu, "Isingekuwa Mungu, nisingeweza kufanya nilichofanya. Isingekuwa uzalendo kwa nchi yangu, nisingeweza." Sijajua atakuwa nani hapo baadaye dada huyu, ila nina furaha kuwa kwa kidogo nilichowahi kufanya kuna mtu nilimsaidia. Na hii inanipa nguvu za kufanya zaidi na zaidi kila siku. Inawezekana hauwezi kutoa msaada wa mamilioni kama matajiri wakubwa wanavyofanya, ila unaweza kufanya kitu kidogo kwa ajili ya wengine. Inawezekana hauwezi kuwasaidia watu wengi sana, ila unaweza kumsaidia mtu mmoja mahali fulani. Anza leo, usisubiri uwe na vingi ili kufanya. Anza na ulicho nacho, pale ulipo na vile ulivyo. Jambo la tano anaweza kulifanya mzalendo kwenye sifa hii ya kusaidia na kutetea wanyonge na wanaoonewa ni kutumia elimu au ujuzi wako kuwasaidia wengine kujikwamua. Siku moja nilimsikia rais wa kwanza wa nchi yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akielezea kuwa watu waliopewa nafasi ya kwenda shule na kupata elimu ni sawa na watu ambao kijiji chenye njaa kimewatuma kwenda kutafuta chakula kwenye kijiji cha mbali ambako walisikia kuna chakula. Ili kufanikisha hilo, wanakijiji walichanga kila walichonacho na kuwapatia kisha kuwatuma. Watu hao walipofika eneo ambalo chakula kilikuwa kinapatikana, kabla hawajanunua chakula cha kurudisha kijijini, walianza kula kwanza kwa sababu ya njaa iliyokuwa inawakabili. Baada ya muda walisahau kabisa jukumu walilotumwa na wakakaa huko kwa muda mrefu hadi wale watu walioacha kijijini wakaanza kufa kwa njaa. Elimu ni fursa uliopewa ili utoe majibu kwenye jamii yako. Ni muhimu sana kutumia elimu yako kuwanufaisha wengine pia. Kumbuka kuwa elimu ambayo haina msaada kwa wengine ni mzigo kwa taifa. Badala ya kuwacheka na kuwadharau wale ambao hawajapata nafasi ya kwenda shule na kupata elimu na ujuzi wa namna fulani, jiulize ni namna gani unaweza kutumia elimu na ujuzi wako kuwasaidia. Je, katika mazingira uliopo kwa sasa unaweza kutumia elimu au ujuzi wako kwa namna gani? Tafakari ya sifa ya nne ya mzalendo. Tafakari ya kwanza. Je, katika mazingira yako ya ofisi, shule, nyumbani na kadhalika, kuna wanyonge wowote ambao unawaona? Unaweza kuwasemea au kuwatetea kwa njia gani? Tafakari ya pili. Kuna juhudi gani za kijamii ambazo unaweza kujiunga nazo au kusapoti kama sehemu ya kusaidia wanyonge au wanaoonewa? Tafakari ya tatu. Kwa kidogo ulichonacho unaweza kufanya nini kama sehemu ya kuwasaidia wanyonge na wanaoonewa? Tafakari ya nne. Ni njia gani tatu unaweza kutumia elimu au ujuzi wako ili kuwasaidia wengine kujikwamua? Mimi ni mzalendo, nitaacha alama ya kudumu katika taifa langu. Sifa ya tano, kujitoa kwa ajili ya nchi yako, yani sacrifice. Mmoja wa rafiki yangu niliyesoma naye chuo kikuu alipomaliza tu alijiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Hii ilikuwa ndoto yake tangu tulipokuwa chuoni, na mara kadhaa alijitengenezea picha zake mwenyewe, yani Photoshop, akiwa amejivalisha magwanda ya jeshi. Baada ya miaka mingi kupita akiwa ameshaoa, alibahatika kupata mtoto na nilimtembelea nyumbani kwake. Nilipokuwa nyumbani kwake akanieleza kuwa wiki mbili zinazofuata atakuwa anaelekea nchi fulani kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania kwenye jeshi la pamoja kupambana na waasi wa nchi hiyo. Kilichonishangaza ni furaha aliyokuwa nayo wakati ananieleza. Nikamwambia, utarudi utakuta mtoto ameshakuwa mkubwa sana. Akajibu, najua ni changamoto na inaashiria pia uwezekano wa kufia huko, ila kama hiyo ikitokea bado nitajisikia fahari kuwa niliondoka duniani nikiwa naiwakilisha nchi yangu. Kiwango kikubwa zaidi cha kuonyesha uzalendo kwa nchi yako ni pale ambapo unakuwa tayari kujitoa ili kuitetea na kuisimamia nchi yako. Hii inamaanisha kuwa tayari kula kiapo kuwa bila kujali mazingira yatakayokuwa na kuzunguka, utakuwa tayari kusimama kwa ajili ya nchi yako, kuvumilia maumivu na ikibidi kupoteza uhai wako. Hii inatafsiriwa vizuri na maneno ya aliyekuwa mpigania uhuru wa Afrika Kusini Solomon Mahlangu aliyesema, waambie watu wangu kuwa nawapenda na waendelee na mapambano. Damu yangu itastawisha miti ambayo itazaa matunda ya uhuru. Mapambano yanaendelea. Alisema kwa Kiingereza, tell my people that I love them and that they must continue the struggle. My blood will nourish the tree that will bear the fruits of freedom. Ili kujitoa kwa nchi kuna maana nne unaweza kuzitumia. Ya kwanza, kuwa tayari kusimamisha maslahi yako ili maslahi ya taifa yafanikiwe. Mwaka 1955, ili aweze kupata muda mzuri wa kupigania uhuru na maslahi ya Watanganyika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kuacha kazi ya ualimu aliyokuwa anafanya pale Pugu ili aungane na wengine katika kuzunguka nchi nzima kuhamasisha vuguvugu la kudai uhuru na kujenga chama. Ilikuwa ni kujitoa kwa hali ya juu, kwani ilimaanisha kuacha kipato cha uhakika na kuacha kazi ya heshima ili kwenda kufanya kazi isiyokuwa na kipato cha uhakika na ambayo ilikuwa hatarishi kwa wakati huo. Kuna wakati katika maisha yako kwa ajili ya uzalendo wa nchi yako utalazimika kuacha maslahi yako ili usimamie maslahi ya wengi zaidi na nchi yako.
Wakati mwingine inaweza ikawa ni kufunika uhitaji wako wa pesa, hata pale ambapo ungeweza kutumia nafasi yako kujinufaisha, ila unajizuia na kujinyima ili ufaidishe taifa lako. Hii ndio maana lazima ujizuie na lile jaribu la watu ambapo husema usichezee hii nafasi, itumie vizuri, kwani hautaipata tena. Hili ni jaribu kubwa sana, hasa pale ambapo unakuwa na uhitaji mkubwa sana. Kumbuka, uzalendo wa kweli unadhihirika katika mazingira ya namna hii. Njia pili ya kuonyesha namna ya kujitoa kwa ajili ya taifa lako, unaweza ukafanya kwa kujisikia ufahari kuwa shujaa wa nchi yako. Uzalendo ni kutamani kuwa katika historia ya watu muhimu waliobadilisha nchi yao. Njia mojawapo ya kujitoa kwa ajili ya nchi yako ni kutafuta namna ya kuingia kwenye kitabu cha mashujaa wa nchi hii. Kumbuka kuwa shujaa sio kufanya kitu kinachotisha cha ajabu, bali ni kufanya kitu muhimu kwa nafasi ambayo unayo sasa. Kuna wakati nilikuwa kwenye kongamano la historia lililokuwa limeandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na nikamsikia waziri anaagiza kutafuta kwa bibi ambaye inasemekana alimtorosha Mwalimu Nyerere alipokuwa mkoani Singida kwa kumvalisha baibui, na hivyo waliokuwa wanamtafuta Mwalimu ili wamdhuru walishindwa kumpata kwa sababu alikuwa amevalishwa baibui na mama huyu. Huyu naye ni shujaa wa nchi yetu na alifanya kwa nafasi yake. Wewe unataka kufanya kwa sehemu gani? Unataka nchi yako ikukumbuke kama shujaa kwenye jambo gani? Kama mzalendo kwa nchi yako, ni lazima kuamua kutoka moyoni kuwa utaandikwa katika vitabu vya historia kwa kufanya jambo ambalo litaleta mchango wa kudumu kwa taifa lako. Usisubiri muda uendelee mbele kabla haujaamua eneo ambalo unataka nchi yako ikukumbuke hata baada ya kuondoka hapa duniani. Kumbuka kuwa shujaa inamaanisha ni kufanya mambo ambayo yataishi hata wakati wewe haupo tena duniani. Namna ya tatu ni kuwa tayari kupoteza nafasi, marafiki au pesa ili kusimamia unachokiamini. Unapofikishwa mahali ambapo unatakiwa uchague kitu kimojawapo kati ya cheo chako na taifa lako, au unapowekwa mahali ambapo inabidi ufanye kitu ambacho kama utasimamia maslahi ya taifa lako basi itakupelekea kupoteza nafasi yako, utapoteza marafiki au pesa. Mzalendo msimamo wake katika mazingira hayo ni kuwa utajulikana mara moja tu atasimamia maslahi mapana ya nchi yake. Ni muhimu kujifunza kusimamia unachokiamini hata pale kinapotishia hadhi yako, cheo chako au nafasi yako. Kumbuka siku zote, amani ya kweli ni ile inayotokana na kufanya kitu unachokiamini kutokea moyoni. Kuna wakati utakapoonyesha hali ya uzalendo, watu watataka kutishia kukunyang'anya nafasi yako au kupambana na wewe kwa sababu unageuka kizuizi. Kumbuka kuwa uzalendo kwa nchi yako ni jambo linalompendeza Mungu, na kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, Mungu hatakuacha peke yako. Chochote atakachokunyang'anya, Mungu atakubariki tena maradufu. Kumbuka, uzalendo unaanzia hapo ulipo. Kama upo shuleni, upo ofisini, upo kwenye eneo unaloishi ama eneo la kibiashara, anza kuonyesha uwezo wako wa kusimamia maslahi ya taifa lako kwa nguvu zote. Namna nne ya kujitoa katika sifa hii kwa taifa lako ni kuwa tayari kupoteza maisha yako kama mbegu kwa ajili ya taifa lako. Siku moja wakati naangalia filamu ya historia documentary ya vita ya Kagera iliyotokea kati ya Tanzania na Uganda kati ya tarehe 30 Oktoba 1978 hadi tarehe 11 Aprili mwaka 1979, nilishangaa sana kuona kuwa walipoitwa watu wa kujitolea kwa ajili ya kwenda kupambana na nduli Idi Amini, walijitokeza Watanzania wengi sana, hadi jeshi likasema wanatosha na wengine wakaachwa. Kuna watu ambao walionekana wanalia kwa kukosa nafasi kwenda vitani, sio kwa sababu walikuwa wanaenda kupata mshahara, ila kwa sababu walikuwa wako tayari kufa wakiwa wanaitumikia nchi yao. Uzalendo ni utayari wako wa kutoa maisha yako kwa faida ya taifa lako. Ni kuwa tayari kusema kama vile aliyekuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini Nelson Mandela alivyosema tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1964 aliposema, siku zote nimethamini kuwa na jamii ya kidemokrasia na iliyo huru ambapo watu wote wanaishi pamoja kwa amani na fursa sawa. Hiki ni kitu ambacho naamini nitaishi na kukikamilisha, ila kama itahitajika, ni jambo ambalo nimejiandaa kufa kwa ajili ya hilo. I've cherished the ideal of democratic and free society in which all persons live together in harmony and with equal opportunities. It's an ideal which I hope to live for and to achieve, but if needs be, it's an ideal for which I'm prepared to die. Kiwango cha juu zaidi cha uzalendo kwa nchi yako Ni kujitoa maisha yako kwa ajili ya ustawi wa taifa lako. Mimi ni mzalendo, nitaacha alama ya kudumu kwenye taifa langu. Tafakari ya sifa ya tano. Tafakari ya kwanza. Je, ni kwa njia zipi ambazo unafikiri mtu anaweza kusimamisha maslahi yake kwa manufaa ya nchi yake? Toa mifano mitatu. Tafakari ya pili. Kwenye maisha yako unataka nchi yako ikukumbuke kama shujaa katika jambo gani? Tafakari ya tatu. Je, kuna mashujaa gani wa nchi ya Tanzania unaowafahamu? Walifanya nini hawa mashujaa? Taja angalau mashujaa watano. Kuna watu gani ambao unawafahamu au kuwasikia ambao waliwahi kuwa tayari kupoteza nafasi, marafiki, cheo, pesa na kadhalika ili wasimamie maslahi mapana ya taifa? Kumbuka, inawezekana watu hawa wakatoka katika familia yako, wazazi, majirani, shuleni, kazini na kadhalika. Tafakari ya tano, kuna watu gani watano unaowafahamu, aidha umewasoma, umewasikia au unawajua, ambao wamepoteza uhai wao wakiwa katika harakati za kutetea taifa letu? Mimi ni mzalendo, nitaacha alama ya kudumu katika taifa langu. Sura ya tatu. Namna 10 za kuonyesha uzalendo. Kuna njia mbalimbali unazoweza kuzitumia kuonyesha uzalendo kwa nchi yako. Kama ambavyo tumejifunza hadi sasa, kila mtu bila kujali umri au nafasi yake ana uwezo wa kuonyesha uzalendo kwa nchi yake. Hata hivyo, kuna njia 10 ambazo unaweza kuanza kuzitumia leo kuonyesha uzalendo kwa nchi yako. Njia ya kwanza, jilazimishe kuzungumza mema ya taifa lako. Tunaishi katika ulimwengu ambao ubaya unavuma zaidi kuliko wema. Kama ilivyo kawaida kwa wanadamu, unaweza kufanya mambo mema mengi na kufanya baya moja tu, na wakasahau mema 1000 uliyofanya na wakakumbuka baya moja tu ulilowafanyia. Ni rahisi sana kuona mabaya yanayoendelea katika nchi na kuyasema kwa sauti kubwa kila wakati. Ingawa ni wajibu wa kila mzalendo kufichua maovu na kurekebisha mabaya, ni wajibu wake pia kutoipaka matope nchi yake na badala yake kutafuta kila fursa anayoipata kuyazungumzia yaliyo mazuri. Unapokuwa na wenzako, unaposafiri nchi zingine, unapoandika mitandaoni na kadhalika, mmoja wa wajibu wa kizalendo ni kuzungumzia pia mazuri kuhusiana na nchi yako. Hii haimaanishi kudanganya kwa kusema mambo ambayo sio kweli, au haimaanishi kukubaliana na kila kitu, ila inamaanisha kukuza mazuri unayoyafahamu kuliko kupaza sauti pasi na umuhimu katika kutangaza ubaya. Kumbuka, mwisho wa siku ni taifa lako, ni nchi yako. Kumbuka, kuna wakati utakuwa haukubaliani kabisa na mambo mengi ambayo yanatokea na kuendelea, lakini hii haikuondolei wajibu wako wa kuisemea mema nchi yako. Swali kubwa ni kujiuliza, katikati ya mabaya yote haya kuna jambo gani zuri hata moja ninaloweza kulisema kuhusu nchi yangu? Je, leo kwa siku nzima umesema jambo gani lolote jema kuhusiana na nchi yako? Njia ya pili, penda kuonyesha alama za utaifa wako. Moja ya kitu cha kawaida sana unapoangalia wachezaji wa mpira wa miguu ni kuona wamevaa vitu mkononi, wristbands, vyenye rangi za nchi zao. Hii ni kuwakilisha utaifa wao na kuitangaza nchi yao. Ni muhimu sana kujivunia utaifa wako na kuonyesha uzalendo wako kwa kuvaa alama mbalimbali ambazo zinakuwa zinahitaji nchi yako, hata kama wewe hujasema chochote kile. Baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvitumia ni kuvaa skafu shingoni zenye rangi ya bendera ya nchi yako, kuvaa beji za bendera ya taifa katika nguo zako, kuvaa kilemba chenye rangi ya bendera ya taifa, kuvaa mapambo ya mkononi yenye rangi za bendera ya taifa, kuvaa jezi za timu ya taifa na kadhalika. Kujivunia nchi yako ni pamoja na kujitambulisha nayo kila unapokuwa na kuhakikisha watu wanakutambua. Je, wewe kuanzia leo unapanga kuonyesha alama za taifa lako kwa njia gani? Njia ya tatu, toa ushirikiano kwa viongozi kwenye mambo yenye maslahi kwa nchi yako. Nchi yetu inaongozwa na viongozi wa serikali na viongozi hawa wanatokana na vyama vya siasa. Hata hivyo, inaweza kutokea kuwa wanaongoza serikali kwa wakati huo wakawa wanatoka katika chama tofauti na kile ambacho wewe ni mwanachama wake au unakishabikia. Moja ya jaribu kubwa unayotakiwa kulishinda katika maisha yako ni kutoa ushirikiano kwa mambo yenye faida kwa nchi yako, hata kama hayafanywi na watu wa chama chako. Kumbuka kuwa serikali inakuja na kuondoka, ila nchi itaendelea kubaki siku zote. Kila wakati unapoamua kuwa kinyume na jambo fulani katika nchi yako, ni muhimu sana kujiuliza, hivi hapa napingana na serikali au napingana na nchi yangu? Au unaweza kujiuliza, hivi hapa naikomoa na kuleta hasara kwa viongozi wa chama kingine ama nawakomoa na kuleta uharibifu kwa taifa langu na watu wake? Ni jambo la kawaida kutofautiana kimawazo na viongozi walioko madarakani katika namna ambayo baadhi ya mambo yanatakiwa kufanyika, ila si jambo la kawaida kuhusika katika kukwamisha mambo yenye faida kwa nchi kwa sababu tu ya kutofautiana kiitikadi za kisiasa. Inapofika kwenye suala la maslahi mapana ya nchi, kila mzalendo anasimama pamoja na nchi yake hata kama hakubaliani na serikali iliyopo, akijua kuwa nchi ni ya muhimu zaidi kuliko serikali. Hakuna mtu anayetakiwa kuifia serikali, ila unatakiwa kuifia nchi yako. Vivyo hivyo, maslahi yanayotakiwa yaongoze misimamo yako ni kwa faida ya nchi yako, hata kama hukubaliani na hukuichagua hiyo serikali. Baadhi ya maeneo unayotakiwa kutoa ushiriki wako ni kama vile katika maeneo ya kutoa sapoti ya miradi yenye maslahi mapana ya taifa lako ambayo italeta mabadiliko makubwa. Kwa nafasi yako katika eneo lako unaloishi, kuna viongozi wa mtaa wako, kijiji, kata na jimbo pia. Njia mojawapo ya kutoa ushirikiano ni kuhudhuria mikutano ambayo inaitishwa na kutoa mawazo yako huko. Usiungane na wale watu ambao huwa wanapoitwa hawaendi kuhudhuria vikao na mikutano ya kimaamuzi, ila maamuzi yakitolewa wanakuwa wa kwanza kuyapinga bila kukumbuka kuwa walikuwa na nafasi ya kushiriki kuyabadilisha, ila walipuuzia. Je, wewe huwa unatoa ushirikiano katika masuala muhimu yenye maslahi mapana kwa taifa lako? Njia ya nne, nunua bidhaa za nchi yako. Moja ya kiu kubwa ya mtu mwenye uzalendo kwa nchi yake ni kutaka kuona watu katika taifa lake wanainuka kiuchumi kwa haraka sana. Kwa kutambua hilo, moja ya kitu muhimu sana kwa mtu anayetaka kuonyesha uzalendo ni kununua na kutumia vitu vinavyotengenezwa na watu wa nchi yake. Ingawa kuna uwezekano wa kutamani kutumia vitu kutoka nchi zingine kwa sababu nchini kwako havitengenezwi au haviko katika ubora unaotaka, ila chaguo la kwanza kwako kama unawekewa bidhaa za aina mbili ambazo zinafanana kila kitu, basi utachagua ile ambayo imetengenezwa nchini kwako. Wakati mwingine unavumilia tofauti ndogo za bidhaa za nchini kwako kwa kujua kuwa bado hali ya teknolojia na uzoefu wa utengenezaji haujafikiwa viwango vya juu sana. Kwa kutambua hili, unatoa vipaumbele kwa bidhaa za nchi yako kila unapotaka kununua kitu. Kila wakati unajiuliza, hivi hiki ninachotaka kununua naweza kupata ambacho kimetengenezwa hapa hapa nchini? Kumbuka, hii haimaanishi kujilazimisha kutumia vitu ambavyo ubora wake haukubaliki kwa kisingizio tu vitu kutoka nchini kwako, bali inamaanisha kuwa tayari kutoa maoni kwa wale wanaotengeneza, kuwasaidia kuboresha bidhaa zao pale unapoona hazijafikia viwango unavyotamani. Kumbuka, hata nchi ambazo kwa sasa zinasifika sana kwa kuwa na bidhaa bora, nao pia walianza kama sisi, ila walikuwa na bidii katika kusapoti bidhaa na huduma za kwao. Kama unapenda fasheni, basi jitahidi pia kutumia ubunifu na mafundi wanaopatikana nchini pia. Unaweza kununua pia mabegi ya mikononi yaliyotengenezwa na watu kutoka nchini kwetu na kadhalika. Kumbuka, kila unaponunua bidhaa kutoka nchini kwako au kutumia huduma kutoka nchini kwako, unaongeza uwezo wao wa kujiajiri na kuajiri wengine pia. Na pia unawapa uwezo wa kulipa kodi kubwa zaidi ambayo itasaidia kwenye kutoa huduma bora za kijamii kama vile ujenzi wa barabara, dawa hospitalini, kuboresha elimu na kadhalika. Jambo lingine muhimu sana katika kununua bidhaa za nchini kwako ni kuzisifia pale unapozitumia na ukaona ziko vizuri. Tumia muda wako kuposti kwenye mitandao ya kijamii, tumia muda wako kuambia wengine, nunua na wapelekee watu wengine kama zawadi, aidha ndani ya nchi au nje ya nchi pia. Usiwe wale ambao ni wepesi kukandia tu na kuandika jumbe ndefu wanapokuwa hawajaridhishwa, ila hawasemi chochote wanapofurahishwa na bidhaa au huduma nzuri walioipata. Ukiona kitu ni kizuri kinachopatikana nchini kwako, badala ya kukisema vibaya ama kukichukulia kuwa ni cha kawaida, fanya bidii kukitangaza kadiri unavyoweza. Usidharau bidhaa za ndani eti kwa sababu tu zinatengenezwa na Watanzania wenzako. Kuwa mzalendo kwa nchi yako ni kuondokana na kasumba inayosema kila kitu kinachotoka nje ni kizuri na kila kitu kinachotengenezwa ndani ya nchi yako ni kibaya.
Je, mara ya mwisho ni lini umenunua bidhaa inayotengenezwa ndani ya nchi yako na kuitangaza vizuri kama njia ya kuonyesha uzalendo wako? Njia ya tano, shiriki katika kuifanya nchi yako kuwa salama. Usalama wa nchi kwa mtu yote yule ambaye ni mzalendo kwa nchi yake ni jambo la muhimu sana. Jukumu mojawapo ulilonalo ni kuhakikisha kuwa nchi yako inakuwa salama wakati wote. Hata kama wewe haujaajiriwa katika vyombo vya kulinda usalama, lakini unatakiwa kutambua na kukubali kuwa jukumu lako kubwa kama mzalendo kwa nchi yako ni kuhakikisha kuwa tunakuwa salama kila wakati. Ili kuhakikisha hilo linafanikiwa, ni jukumu lako kila wakati kutoa taarifa katika vyombo vya usalama wakati wote unapofikiria kuwa taarifa yako inaweza kusaidia kufichua uhalifu au kuzuia uhalifu au kukamatwa kwa mhalifu fulani. Kama mtu mzalendo kwa nchi yako, kuficha habari zote au taarifa yote inayohamasisha ama kusaidia uhalifu kutokea ama kutojulikana kwa uhalifu ni kwenda kinyume na moyo wa uzalendo kwa nchi yako. Hii ndiyo maana ni muhimu sana kuwa na namba muhimu za vyombo vya usalama kama vile nambari za polisi ambayo wametoa kwa ajili ya kuwasiliana nao unapoona uhalifu mahali popote pale. Taarifa zako zinaweza kuhusiana na wizi, uhamiaji haramu au kuonyesha mashaka juu ya watu fulani. Mzalendo ni mlinzi nambari moja kwa nchi yake. Je, ni lini mara ya mwisho umesaidia kutoa taarifa katika vyombo vya usalama kuhusiana na aina yoyote ile ya uhalifu ambayo unaiona? Njia ya sita, shiriki kwenye kuchagua viongozi kwa njia ya kura. Mtu mwenye uzalendo kwa nchi yake anajua kuwa kura moja inaweza kusababisha mabadiliko makubwa ya kiuongozi katika eneo alilopo. Watu wengi sana huwa wanasema, hivi kura yangu moja italeta tofauti gani? Umeshawahi kufikiria kama watu milioni 1 kila mmoja akisema hivyo, je, ni watu wangapi watakuwa hawajaenda kupiga kura? Jukumu la mzalendo sio kulaumu watu wabaya wanapopewa nafasi za uongozi kwa kupigiwa kura, wakati wao walikuwa na nafasi nzuri sana ya kuchagua viongozi wazuri wa kuwapigia kura. Kumbuka kuwa hata kama ushabiki au hauna kadi ya chama chochote kile cha siasa, kupiga kura ili kuchagua viongozi au wewe kuchaguliwa ni jukumu na wajibu lako muhimu sana. Kumbuka, kinachomshawishi mzalendo kupiga kura sio kwa sababu anataka chama chake cha siasa kishinde, bali ni kwa sababu anataka aiweke nchi yake na watu wake katika mikono salama ya viongozi anaowaamini. Kutokupiga kura ni kutotimiza jukumu lako la kizalendo kwa taifa lako. Hakikisha kuwa kila wakati unakuwa mstari wa mbele kutimiza jukumu hili na kuwashawishi wengine kufanya hivyo pia kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Kila wakati unapoacha kupiga kura kwa sababu yote ile, unatoa ushindi na nafasi kwa wasiofaa na usiowataka kuongoza nchi yako. Hakikisha unajiandikisha na unapiga kura kila inapotakiwa kufanya hivyo. Uzalendo ni kufanya kwa vitendo. Kila wakati wa uchaguzi unapofika, uwe mstari wa mbele kuhamasisha wengine kwenda kupiga kura. Njia ya saba, kuheshimu sheria za nchi yako. Kuvunja sheria za nchi yako kwa sababu yoyote ile ni kwenda kinyume na moyo wa kizalendo. Moja wa wajibu wako wa kwanza ni kuonyesha utii kwa sheria za nchi yako, hasa kwa kutambua kuwa sheria hizi zimewekwa na kutungwa na wawakilishi ambao uliwachagua waende bungeni. Hii ndiyo maana ni muhimu sana kushiriki katika kuwachagua. Moja ya mfano muhimu sana unatakiwa kuonyesha katika maisha yako ya kila siku ni kuonyesha utii wako kwa sheria kwa vitendo. Jukumu mojawapo ulionalo la kizalendo ni kuhakikisha kuwa unalipa kodi kama inavyotakiwa, kwa kujua kuwa kodi yako ni muhimu kwa ustawi wa taifa lako na watu wake. Kukwepa kodi au kumsaidia mwingine kukwepa kodi ni ishara mbaya sana ambayo inakuondoa katika sifa muhimu ya kuwa mzalendo kwa taifa lako. Eneo lingine unaloweza kuonyesha utii wako kwa sheria ni katika kuzingatia na kutii sheria na alama za barabarani, kuheshimu taa za barabarani, kuheshimu vivuko vya watembea kwa miguu, kutembea au kuendesha upande sahihi, kutii maelekezo ya askari wa barabarani na kadhalika. Kadiri unavyokuwa mtii wa sheria, ndivyo unavyoongeza amani na utengamano katika taifa. Zingatia sheria za mazingira ambazo zinakutaka kutupa uchafu katika maeneo sahihi. Hii unatakiwa kuizoea kuifanya hata pale ambapo hakuna mtu yoyote yule anayekuangalia au anayekukamata. Kama unaenda mahali na unahitajika upangaji wa foleni, badala ya kuwa wa kwanza kukiuka utaratibu, unatakiwa kama mzalendo kuonyesha mfano kwa kukaa katika foleni, labda kama kuna sababu inayokubalika na jamii kuwa hautakiwi kufanya hivyo. Kumbuka, Kila unapotaka kukiuka haki ya wengine, unajenga hali ya kutokuridhika na kisasi cha ndani ambacho baadaye kinaweza kugeuka kuwa sababu ya machafuko na kukosekana kwa amani ya nchi yetu. Njia ya 8, kuheshimu na kukubali tofauti zetu. Katika kila nchi kuna watu tofauti tofauti wenye historia tofauti tofauti na mitazamo tofauti pia. Moja ya tofauti kubwa inaweza kutokea ni katika njia gani bora ya kuendesha nchi, ambapo ndipo tunapata tofauti za kiitikadi na za kisiasa pia. Watu wengi huchukulia kuwa tofauti za kisiasa zinatakiwa ziwe ni chanzo cha uadui na wengine imewapelekea hata kutamani kifo cha wengine kwa sababu tu ya kutofautiana kimatazamo au maono. Mzalendo yote anajua kuwa utofauti wetu ndio umuhimu wetu. Haitakuja kutokea wakati wote ule katika nchi moja watu wote wakawa wanawaza sawasawa kwenye kila kitu. Lazima kutakuwa kuna tofauti. Njia mojawapo ya kuonyesha uzalendo wako ni kuwa tayari kuvumilia tofauti zako na watu wengine bila kujenga uadui au kutamani kuwadhuru kwa namna yoyote ile. Ni kuelewa kuwa pamoja na kutokukubaliana katika mambo mengi sana, tunaweza kukubaliana katika jambo moja, kuwa wote tunataka maendeleo kwa nchi yetu. Ni kuelewa kuwa msimamo wako ambao uko tofauti na wangu katika jambo fulani lihusulo nchi yetu haitakiwi kuwa chanzo cha kutamani kukuondoa duniani. Ni kuelewa kuwa msimamo wa mzalendo katika tofauti zote za kisiasa zinapotokea ni kuwa tutashindana kwa nguvu ya hoja na sio vinginevyo. Ni kuwa tayari kukubaliana kuwa kuna wakati hamtafikia kiwango cha kukubaliana katika mambo mengi, ila hilo haliwezi kuondoa undugu wenu. Ni kuelewa kuwa kama mzalendo sitakiwi kumshambulia mtoa hoja, bali natakiwa niishambulie hoja yenyewe. Eneo lingine la kukubali utofauti wetu ni kuelewa kuwa kila mtu huchagua mwelekeo wake wa dini kadiri anavyoamini yeye. Hivyo hata kama ungependa watu wote wawe dini moja na wewe, ni muhimu sana kuelewa kuwa mwisho wa siku ni uamuzi wa mtu husika na hauwezi kumlazimisha. Mzalendo anaelewa kuwa hata kama hakubaliani na dini au namna mwingine anavyoabudu, ila bado ataheshimu uamuzi wake na kumpa fursa ya kufanya ibada kwa mujibu wa sheria za nchi. Mzalendo anaelewa kuwa hatakiwi kutumia nguvu kumlazimisha mwingine aamini anachokiamini yeye, wala hatakiwi kutumia hila katika kuharibu dini ya mtu mwingine kwa kutumia mamlaka, cheo au nguvu yake. Njia kubwa ya kumfanya mwingine aje upande ambao wewe unaamini anatakiwa kuja ni kufanya kwa kutumia ushawishi na ridhaa ya kila anayehusika. Kila mtu ambaye ana uzalendo katika moyo wake kwa ajili ya nchi yake anakuwa ameshafanya hitimisho katika moyo wake kuwa hatatumia matusi, vitisho, kuharibu nyumba za ibada au kejeli za kidini kwa mwingine. Hata pale ambapo kabila la mwingine linaonekana ni dogo na lenye kudharauliwa, mzalendo anaamini kuwa ni wajibu wake kuheshimu kabila hilo na hatatumia historia au sifa mbaya ya hilo kabila katika kuonyesha unyonge wao au udhaifu wao, bali atatafuta mambo ambayo yanaonyesha heshima na uthamani wa kabila hilo na watu wake, na hivyo ndivyo atavisifia na kuvizungumzia zaidi. Kwa ujumla, mzalendo yeyote anatambua kuwa tofauti zilizopo ni muhimu katika ujenzi wa nchi. Badala ya kutamani wote tufanane, ambayo inaweza kupelekea chuki na kutaka kumuondoa kila aliye tofauti na wewe, mzalendo anaamini kuwa tofauti zetu ndio utajiri wetu, muhimu sana katika ujenzi wa nchi yetu. Njia ya 9, jitolee. Ili nchi ijengwe, lazima kuwepo watu wengine zaidi ambao wako tayari kwenda extra mile, kufanya mambo kwa zaidi ya vile wanavyolipwa. Mzalendo yeyote anaamini kuwa nchi haiwezi kujengwa kwa kufanya tu kwa kiwango cha kawaida. Ni lazima kufanya kwa ziada, hasa katika nchi ambayo bado iko nyuma kimaendeleo. Pamoja na kwamba kila mtu anafika ofisini kwa wakati na kwa kutoka kwa wakati, mtu mwenye uzalendo anajua kuwa wakati ambapo itamlazimu kufanya kwa masaa ziada bila kuwa na uwezekano wa kulipwa pesa za ziada katika wakati wote. Hata hivyo, kuna wakati ambapo mzalendo anatambua kuwa atatakiwa kujitolea kwenye shughuli za kijamii ili kutatua matatizo yanayokabili jamii yake. Utakumbuka zamani kulikuwa na utaratibu mzuri sana wa kujitolea kutengeneza barabara za mtaa au kijiji, na kila mtu alikuwa anajisikia fahari kuwa sehemu ya kujitolea huko. Kwa sasa inawezekana fursa hizo haziko tena kutokana na staili za maisha ambayo watu wanaishi. Hata hivyo, kuna mambo kadhaa ambayo unaweza kujitolea katika shughuli za kijamii ambazo zinaendelea katika eneo unaloishi. Unaweza kujitolea kufukia shimo barabarani, unaweza kujitolea kutoa elimu ya maisha kwa watu ambao hawakupata fursa na kadhalika. Kumbuka kuwa unaweza kujitolea kupitia ujuzi wako ama uzoefu wako katika mambo mbalimbali. Kuna wakati hautaweza kulipwa kwenye kila kitu unachofanya, lakini kumbuka kwa kila unachofanya kwa ajili ya taifa lako au watu wako ni kutimiza wajibu wako kama mzalendo. Kuna jambo ambalo kwako kujitolea ni rahisi sana, lakini kwa wengine itakuwa ni kupata ukombozi kwenye maisha yao. Jaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo unaweza kujitolea kulingana na mazingira yako. Njia ya 10, tumia vizuri mali za umma. Umeshawahi kukutana na mtu ambaye anatumia kitu vibaya na akiulizwa utasikia anasema, hii ni mali ya umma bwana, au hii ni mali ya serikali bwana. Watu wengi sana tafsiri yao ya mali ya umma ni kuwa itumike vibaya na kutokujali kama itaharibika ama la. Hii ndio maana mtu mmoja akipewa nyumba ya ofisi aishi, huwa vitu vikiharibika hajali, tofauti na anapokuwa katika nyumba yake mwenyewe. Kuna watu wakiwa kwenye majengo ya umma au ofisi za umma hajali kama maji yanatoka ovyo na bomba halijafungwa, kwa sababu anajua kuwa jukumu la kulipa sio la kwake. Anaweza kuacha taa zinawaka ovyo na kadhalika. Kuna watu ambao wanafikia hatua ya kuharibu vitu kwa makusudi kwa sababu tu sio mali zao binafsi. Kuna watu kwa sababu wanatumia magari ya umma hawajali kabisa uendeshaji wao na wala matengenezo yao. Matokeo yake magari hayo yanaharibika mapema na kila wakati serikali au ofisi husika huingia gharama kubwa ambazo zingeweza kuepukwa hapo mwanzo. Kumbuka, kila mali ya umma inayowekwa chini yako ni jukumu lako kuhakikisha kuwa unailinda na kuitumia vizuri sana kwa uangalifu. Popote unapokuwa na nafasi ya kutumia mali za umma, ni muhimu sana kujiuliza, hivi kama hii ingekuwa ni mali yangu binafsi, ningeitumia na kuitunza kama ninavyofanya sasa hivi? Kama jibu lako ni hapana, basi ujue kuwa hautumii vizuri mali ya umma. Mimi ni mzalendo, nitaacha alama ya kudumu kwenye taifa langu. Tafakari ya njia 10 za kuonyesha uzalendo wako. Tafakari ya kwanza. Je, unapanga kuonyesha alama za utaifa lako kwa njia gani? Tafakari ya pili. Umeshawahi kushiriki katika kuifanya nchi yako kuwa salama? Ulishiriki kwa njia gani? Na je, unapanga kufanya nini tena kama sehemu ya mchango wako katika kuhakikisha usalama wa taifa lako? Tafakari ya tatu. Kuna maeneo gani matatu ambayo unaona unaweza kujitolea kuanzia leo? Tafakari ya nne. Je, katika vitu unavyopenda kununua kuna bidhaa gani ambazo ni za ndani na unapanga kuendelea kuzinunua? Kama ulikuwa hujaanza, je, unapanga kuanza kununua bidhaa gani? Hitimisho. Jukumu la uzalendo kwa nchi yako ni jukumu muhimu sana kwa kila mtu anayependa kuacha alama ya kudumu katika taifa lake. Kupitia kitabu hiki umejifunza mambo mengi sana ambayo mara moja unaweza kuanza kuyafanyia kazi ili kuishi maisha ya kizalendo kwa taifa lako. Ni jukumu lako sasa kuchukua hatua. Kumbuka kuwa taifa linakutegemea wewe uwe mfano kwa wengine wengi sana ambao hawajapata elimu hii. Njia nzuri ya kuhakikisha kunakuwa na wazalendo wengi katika taifa letu ni wewe kupitia elimu hii kuanza kuishi kwa vitendo na pia kuwafundisha wengine wengi zaidi. Ingawa utakutana na changamoto nyingi katika utekelezaji wa yale ambayo umejifunza kupitia kitabu hiki, dhamira yako ya kwanza inatakiwa iwe ni kufanya maamuzi ya kusimamia kile ambacho unakiamini. Usikubali kushawishiwa na kitu chochote kile ambacho kitakutoa katika mstari wa uzalendo wako. Naamini nchi yetu itajengwa na wazalendo kama wewe. Kumbuka, kitabu hiki ni zawadi nzuri sana unayoweza kumpatia mtu yeyote yule unayempenda ili na yeye afanye kitu kwa ajili ya taifa lake. Mimi ni mzalendo, nitaacha alama ya kudumu kwenye taifa langu.